Yes, wanasema mama ni mama, na huyu ambaye yuko mbele yangu si mwingine ni Dageha, ni nahodha wa kipindi cha Leo Tena Heka Heka. Na leo kulikuwa kuna jambo kubwa sana la kuwakutanisha watoto na mama zao, lakini pia wazazi na watoto wao. Dageha, naomba niseme mmefanikiwa kwa 100% na zaidi labda. Ningependa nisikie pia kuhusiana na siku hii ya leo, mmewezaje, mmefanikisha kwa kile ambacho mlikiplan?
Kiukweli tunamshukuru Mungu tumefanikisha kwa asilimia kubwa sana, tumefanikisha. Japo watu ambao walikuwa wamejitokeza kutafuta mama zao ni wengi na wamama kuja kutafuta watoto ni wengi, lakini kwa hawa 10 ambao tulikuwa tumepata tumewakutanisha, yani kiukwetu sisi tunaona kwamba tumefanikisha pia, kwa sababu familia watu 10 kuwakutanisha na mama zao, mtu ambaye hajawahi kumuona mama yake miaka kadhaa anamtafuta na ameshindwa kuwakutanisha, kwa kweli sisi tunaona kwetu ni jambo kubwa na tunamshukuru Mungu kwenye hili.
Watu wengi ambao wanakuja kutafuta wazazi wao kwa asilimia kubwa ni jenda ipi, jinsia ipi, wanaume?
Zote, wanaume kwa wanawake, wanakuja wasichana, wanakuja wavulana wote.
Ni jenda ipi inaongoza kwa kukimbia watoto?
Mara nyingi ukikuta kama hivi mtu anakuja anasema anamtafuta mama, chanzo kikubwa baba. Yani wengi wanakuja pale, kama akija mama atakwambia mimi mwanamume nilozaa naye alimchukua mwanangu akakimbia naye, alimtorosha akanificha, hakuniambia mwanangu yuko wapi. Umeona eh? Au mtoto atakwambia mimi babangu aliniiba. Babangu aliniiba, baadaye ndo akaja kuniambia mamako anaitwa fulani, ndo nimekuja kumtafuta. Yani utaona yani sababu chache sana. Yani wachache sana ambao sababu sio baba, lakini kwa mimi jinsi nilivyoona sababu kubwa sana baba. Yani wengi baba baba baba, baba, yani baba anamchukua mtoto kwa mama kumkomesha mama. Yani anamchukua mtoto kwa mama anamkomesha mama, anaondoka naye. Kumbe matokeo yake anakuwa anamtesa mtoto. Anamnyima haki yake ya msingi.
Nadhani kwa nini wa baba? Kwa sababu kusema kweli hata mtaani ukisikia asilimia kubwa utasikia baba akakimbia mtoto, baba akakimbia mimba na vitu kama hivyo. Why wa baba?
Unajua baba si wakoje? Wa baba mara nyingi huaga mama akishafika kipindi akishasema kachoka, wao huaga hawataki kukubali. Kero zao wenyewe wanawapaga kina mama. Kwa hiyo nafika kipindi mama anasema nimechoka, nataka kuondoka, unitaki unaondoka, basi mimi namchukua mtoto. Kwa hiyo anamchukua mtoto anamkomesha. Mwingine anachukua mtoto ili tu kumvuta mama ili aweze kuwa naye karibu, au mwingine tu anachukua mtoto tu amuumize tu. Yani amkomeshe tu. Yani unajua eh? Yani kina chuki tu, wivu, sijui niseme, sijui vipi.
Neno kwa baba ambao wanakimbia watoto wao, wanakimbia familia zao.
Wanaowakimbia sasa. Acha wale wanaokimbia nao. Wale wanaowakimbia. Wasikimbie, yani wakawe wakijua kwamba kuzaa ni mali. Yani sijui nisemeje, lakini mtoto mali. Kuzaa kuzuri. Asikudanganye mtu. Yani baba ambaye anakimbia mtoto wake, yani hajaelewa. Kwa sababu yule mtoto unayemkimbia, pumzi yake bado ipo, uhai wake bado upo, basi na riziki yake bado ipo, Mwenyezi Mungu anampangia. Kwa hiyo unaweza ukawa unamkimbia leo, ukimuona mdogo hapo anatoka na mafua, hawezi kujifuta mafua, anajisaidia, hawezi kujisafisha, lakini huwezi jua baadaye anaweza akawa mtu aina gani, yani hivyo akawa nani. Si unaona kina baba ambao wanafuataga watoto wao ambao washapata mafanikio sasa hivi, hujawaonaga? Si unaona wale? Mwanangu, mwanangu inahusu siku zote ulikuwa
Baada ya mafanikio sasa.
eti aone hata aibu.
Ilishia kutokea mlijaribu kuwakutanisha baba na mtoto au mzazi na mtoto wake, au yes, mtoto kamkutanisha na mzazi wake alafu mzazi akamkataa kuwa yule si mtoto wake?
Kwa kina mama au kina baba?
Hapa nazungumzia kwa wote.
Kwa kina mama haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Yaani mama mtoto amtafute mama yake, mama yake apatikane, mama akatae. Tangu tumeanza haijawahi kutokea. Ila kina baba tushawahi kufanya, ilikuwa ni mwaka jana, sio mwaka juzi ile. Yaani baba anasema sawa, wewe ni mtoto wangu. Kwa hiyo yani hivyo anauliza. Afu utakuta baba tayari ana mke, ana watoto wake wengine, watoto wake mwingine, huyo ametokea wapi baba mtoto anataka kutuletea? Hapo si ajabu baba ana mali, ana nyumba. Kwa hiyo anakuja kufanya nini? Wanaona oho, huyu anataka kuingia kwetu kwenye ukoo wetu, tugawane mirathi. Inakuwa ngumu. Na wakina baba kutafuta watoto pia sio sana, unajua. Labda mtoto kutafuta baba, wako wengi watoto wanatafuta baba. Lakini sasa baba mwingine akipatikana anakuambia sawa, lakini nimezaa na mwanamke gani? Yaani baba anataka kukumbushwa. Labda mwanamke fulani, sasa mbona hakuniambia kama alikuwa na mimba? Umeelewa? Mimi mamako hakuniambia kama alikuwa na ujauzito wako. Kwa hiyo inakuwa haina uzito sana kama ile mama. Yani mama, unajua yani mama sio nisemeje. Lakini yani mama ndio.
Dageha, imeshafika level ya kutaka kumwaminisha mzazi kwa DNA nyie kama timu Heka Heka?
Yani kwa baba bado hatujawahi kufanya. Lakini katika matukio ya heka heka ishatokea. Yani baba kwenda kupima DNA na mtoto, ishawahi kutokea. Majibu yakaja mtoto sio wa baba.
Kuna asilimia kubwa kuwa wamama wanawapiga wa baba kwa watoto ambao sio wa kwao.
Hilo sana. Yani kwa mababa kuambiwa mtoto wako sio wako. Hiyo sana. Ndio maana unaambiwa nani kama mama. Yaani mama hawezi kusingiziwa mtoto. Mimi siwezi kusingiziwa mtoto wangu ni wa kwangu. Lakini kina baba ndio maana mpaka baba anasema mbona mimi mama yako hakuniambia kama alikuwa na ujauzito wangu. Si unaona mambo yanavyokuwa magumu eh? Mimi mama yako hakunieleza. Au mimi nimezaa na mwanamke gani? Mbona simkumbuki mama? Yani vitu kama hivyo. Lakini mama hawezi kusahau mtoto wake alomzaa hata iweje. Ndio maana unaona wengine wanapatana mazao miaka 40 40, lakini mama anakumbuka na yani hivyo. Mama anakuwa analala kila siku, miaka inaenda, lakini kila siku anakumbuka na mtoto wangu na mtoto wangu hivyo.
Kwenye heka heka za Dageha kuna tukio gani kubwa ushawahi kukutana nalo ambalo huwezi kulisahau kabisa?
Mengi.
Moja kubwa kwanza.
Kuna hili tukio nalizungumzaga mara nyingi sana la mtu mmoja anaitwa Abu marehemu ambaye alikufa akazikwa afu akaonekana yuko Mbeya huko akafufuka yuko Mbeya. Yaani sio kufufuka, yeye alikuwa yuko Mbeya kweli.
Alikufa
akazikwa. Baada ya siku tatu akapiga simu akasema niko Mbeya. Akaulizwa Mbeya umefikaje? Akasema sijui.
Amkuzika mtu bana.
Kazikwa kweli. Kwa mujibu wa ndugu zake wanasema ni yeye. Sasa inawezekana labda walichanganya mwili, kwa sababu hata yeye mwenyewe mazingira ya kifo chake alikuwa ya utata, kwa sababu alikuwa dereva bodaboda. Wakati ule bodaboda wazinaibiwa, wanapigwa mapanga na nini. Asa alikuwa dereva bodaboda, kwa hiyo mwili wake ukakutwa amekatwa mapanga, ukachukuliwa ukapelekwa hivi ni Muhimbili ni Mwananyamala, sikumbuki, sijui maana, sijui wapi, ukapelekwa hospitali. Kwa hiyo baadaye ndugu katika kutafuta akaambiwa kwamba ndugu yenu kakodishwa na nini, katika kutafuta mwili wakaukuta hospitali. Kwa hiyo wakafuata taratibu zote za maziko wakazika. Baada ya siku tatu marehemu anapiga simu, we vipi? Niko Mbeya. Uko Mbeya? Wewe si umekufa? Sasa mimi sijafa. Wewe Mbeya umefikaje? Anasema sijui tena, niko Mbeya na pikipiki yangu.
Hiyo kweli kubwa kuliko. Sawa.